Mafunzo tumefunzwa, tumefaidika. Vile vile kwa serikali yetu tunaona tuko inclusive.
Na gavana wa kaunti ya Meru Isaac Mutuma pamoja na washukiwa wengine watano wanaohusishwa na mauaji ya mwanablogu wa Meru Daniel Muthiani maarufu kama Sniper hapo siku ya Jumanne waliwasilishwa mbele ya mahakama kuu ya Kiambu ili kujibu mashtaka ya mauaji. Akiwa mbele ya hakimu Dora Chepkwony, Mutuma alikabiliana na maswali kuhusiana na nambari ya simu inayodaiwa kutuma fedha kwa marehemu, akiiambia mahakama kuwa yuko tayari kutoa ufafanuzi wa kina na kushirikiana kikamilifu na maafisa wa uchunguzi ili kusaidia kubaini ukweli. Kesi hiyo hata hivyo iliahirishwa hadi Januari 9, 10 na 11 mwaka 2026, tarehe ambazo aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza pia anatarajiwa kufika mbele ya mahakama ili kupeana ushahidi wake.
Yes, that's true, my lady.
And according to the, I believe from some documents. But is it? So either follow Merry Christmas and a Happy New Year.
Impeachment was going through October 2023 and December 2023, when Sniper disappeared and was killed, did you contact the first accused person through any means over those months?
No.
Governor, did you ever contact the second accused person in this case over that period through any way or means?
No, my lady. The number was at that time used by the late Sniper, my lady.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za yanayojiri asubuhi hii ya tarehe 4 mwezi ukiwa ni wa Disemba 2025. Tunakwenda kwenye pumziko fupi, lakini kama nilivyokuelezea ni kwamba tutakuwa na mahojiano yetu hapa studio na tayari wageni wangu wamewasili. Kwa hiyo usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuanze majadiliano yetu.